Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV pamoja na Sanga TV. Leo tuko na exclusive interview na msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa kwenye game ya Bongo Flava. Huyu ni nani? Anafanya nini na ngoma zake ni zipi? Kaa nasi na tutakwenda kupiga naye story kadha wa kadha. E bro, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Utawala sio?
Utawala ni mwingi sana.
Amani eh?
Amani. Harakati za maisha zinaendaje?
Tunashukuru Mungu, mama, maisha yanaenda. Amani kabisa, kwa kila kona pametulia.
Naona bling bling hapo kutoka juu mpaka chini unawaka. Hii inaashiria kwamba wewe ni msanii mkubwa.
Kupendeza sio kwamba eti ni msanii mkubwa, ila ni kulingana na wapi naenda, afu isitoshe ni kidogo uonekane wewe ni nani. Ndio.
Hii cheni ni gold ama hii
Hii cheni unaionaje?
Sema ni unyama, naona nikiugusa hivi ni unyama mwingi. Unyama unyama sana.
Ndio.
Humu ma bracelet manini unyama saa vipi?
Wenyewe pia vile vile nilivyokuambia kwamba inabidi uonekane kwamba wewe ni nani. Mimi siwezi kuvaa kama teacher, siwezi kuvaa kama, yani mimi navaa kama msanii. Mimi ni msanii, na maana kwamba napoonekana popote kwamba ya kweli yule sio mwalimu wala sio nesi. Umeona? Ndio.
Bling bling vya force nini, unyama ni mwingi. Hii umeagiza ama umenunua hapa hapa Tanzania?
Hii hapa nimenunua hapa hapa nyumbani. Najua vitu vyetu vya nyumbani tuvipende pia. Ya, nimechukua hapa hapa nyumbani ndio.
Lakini ni unyama, of course umetokelezea kaka.
Asante.
Hii ni maana halisi ya msanii.
Kabisa. Ndio.
Okay, turudi kwenye mziki wako. Of course hii ni unakuja kwa kasi sana. Kabla hatujazungumza mengi sana, unakuja kwa kasi sana. Kitu gani ambacho umejipanga nacho zaidi kutusua kwenye hili game la Bongo Flava?
Mimi nimejipanga sana kwa sababu unajua mimi ni msanii na ambaye ndo naanza na sehemu fulani hivi unajua ukiangalia nyimbo zangu za nyuma unaona kabisa kwamba kuna mwondoko fulani ambao sasa nimetoka wapi naelekea wapi. Na mimi nimejipanga zaidi kwamba kule mbele kuna mapambano ambayo najua nitakutana nayo nadhani, lakini nitafight, nitapambana zaidi mimi niweze kutoboa na kuonekana zaidi kwa kubwa sana. Ndio.
Kabla hatujaja kwenye nyimbo yako mpya na nyimbo zako mbili mpya ambazo umezitoa hata mwezi haujaisha, turudi nyuma kidogo. Historia yako ya mziki ilianzaje?
Oh, historia ya mziki ni kitambo kidogo. Mimi nilikuwa mkoa, nilikuwa tu naishi na wazazi kwenye dispensary ya Mshua. Mimi Mshua ni doctor, kwa hiyo nilikuwa nakaa pale kwa Mshua. Then na mimi nilikuwa nalala kule kule kwa dispensary, japo Mshua manesi nini wanaondoka. Sasa kuna washikaji zangu ambao walikuwa wanaimba, walikuwa ni wana hip hop wao, umeona? Sasa kwenye ile nilikuwa napenda mimi pia mziki. Sasa nikawa navutiwa sana kwamba hawa washikaji vipi? Nikajaribu siku moja kuongea naye, nikamwambia mwanangu, mimi mwenyewe napenda hiyo issue vipi, lakini kila nikijaribu kuandika mstari inanipotea. Jamaa akajitoa akaniambia usijali, kama vipi nitakusaidia. Unaona? Akajitokeza kweli kaniandikia pale mistari miwili mitatu, lakini kwa uelewa wangu wa muziki nilivyokuwa najua kwamba napenda hiki napenda hiki, nikaona bado hajakizi. Umeona? So nikamwambia ngoja nijaribu kuandika mimi kama mimi. Umeniandikia sawa, lakini ngoja nijaribu kufumua sehemu ambazo umeziandika wewe, nijaribu kuziweka kwa mimi kwa njia zangu ambazo naelewa, ijapokuwa wewe sasa umerekodi, ngoja na mimi nijaribu. So siku moja nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ndo nilimwambia kwamba wewe leo tunamtoroka Mshua, usiku akiondoka tunaondoka zetu kwenda studio. Kweli mida imefika saa 4, Mshua kaondoka, mimi nikafunga mida au tukaibuka studio nikarekodi ngoma yangu ya kwanza mkoa. Umeona? Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi yani au ndo washikaji ambao walinishawishi sana mimi kwenye mziki, na isitoshe japokuwa licha ya wao mimi nilikuwa napenda sana mziki na nilikuwa natamani sana kwamba niweze kuwa yani nianze kuimba, ila sikuwa na connection na mtu yeyote, na hao ndio ikawa safari yangu ya kwanza kuweza kukutana na yule mshikaji, na mpaka leo ndio niko hivi.
Nyimbo yako ya kwanza uliifanya studio gani?
Nimefanya kuna studio moja inaitwa Bamicha Record. Ndio Bamicha.
Mkoa gani huko?
Ni kama Shinyanga.
Safari ya kutoka Shinyanga kuja Dar es Salaam ilianza vipi?
Kutoka Shai kuja Dar ilikuwa ni nilihitajika huku, niliitwa na baba mdogo. Nikaambiwa kwamba njoo huku kuna kazi huku tuje tufanye. Umeona? Yeye baba mdogo alikuwa ni wakala, alikuwa wakala mkubwa sana pale maeneo ya Kimara pale. Kwa hiyo akanifungulia kibanda pia Kimara hapo hapo stendi pale. Nikawa napiga pale kazi. Piga kazi pale, baadaye kafikia hatua Nilikuwa napenda muziki, nipo Jimeki nikafikia hatua kwamba da, sasa hivi sana mazingira kidogo ambayo naweza nikatafuta hata washikaji, nikaenda studio nikarekodi, nikafanya video, nikafanya nini, unaona. Basi mdogo sikutaka kumwambia kwa sababu niliwaza kwamba hapa akigundua kwamba sasa hivi nafanya muziki ataona kama nimeshaanza kufanya uhuni. Then nikacheki washikaji kweli kulikuwa na studio pembeni, nikaongea nao, nikaanza kurekodi na nini. Ilifikia hatua nikaa sifanyi naye kazi tena yule mshua, kwa nikaa kivyangu. Ndio mpaka leo nimekuwa na uhuru kabisa kufanya chochote muziki wangu wowote naohitaji, ndio.
Changamoto ni ipi ambayo ulikutana nayo wakati unamwambia baba mdogo sasa mimi nataka nianze kujitegemea na haujamwambia bado kama unafanya muziki?
Kwenye kujitegemea pale sikumwambia kwa haraka kihivyo. Cha kwanza kabisa nilijua kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mwema kwangu na isitoshe nilivyokuwa naishi naye mapokezi yake yalikuwa mazuri na kwa vyote ambavyo nilikuwa nahitaji nilikuwa navipata. Kwa kuwa alikuwa ameniamini na kaniachia sehemu yake ambapo kuna fedha, na mimi nikatafuta mtu nikamvuta. Kwanza alikuwa kama mshikaji wangu, nikaa nakaa naye pale, nikaa namwambia kama mshua huyu ni mwanangu, hamna shida nini na nini hivi na hivi, tunakaa naye. Kwa hiyo zimefikia kwa hatua baadaye nikawa nimemwambia baba, mimi nataka nirudi mkoa. Nikamwambia nirudi mkoa kuona mwacha huyu mwanangu, kama utamwamini akae, kama utakuwa na mtu wako basi poa, mlete. Hakuwa na kipingamizi, nikaa nimerudi. Unaona, nikarudi nikaenda kukaa kama wiki moja. Na mimi lengo la kurudi sio kwamba eti kweli nilikuwa nataka nirudi, no, ila nilikuwa natengeneza mazingira ya kwamba nimerudi afu nakuja kivyangu, kuliko kwamba alinileta yeye afu aone nimejitenga. Kwa pale ingekuwa labda vita, maneno kidogo nini. Niliporudi vile ile kuja ndo nikaja na mambo yangu kabisa. Kwa kuanzia hapo hapana, mshua hakuweza labda kucomplain kwamba wewe imekuwaje na nini. Aliuliza tu, nikamwambia baba, sikiliza, nikiwa tayari nitakuja, ila kuna jambo langu nalifuatilia huku, nisubirie, nivumilie kidogo. Ndio.
Changamoto gani ambayo ulikutana nayo nje ya maisha ya muziki wakati unafika Dar es Salaam?
Oh, changamoto kabisa ambayo nilikutana nao, unajua ile pale kazi ile ambayo nilikuwa nafanya mimi ya wakala, ni kazi mtaji wake ni pesa. Kwa pale kulikuwa na upotevu sana wa pesa, yani bila kuelewa. Unafunga hesabu kila siku, lakini unakutana na mazingira kwamba ah, vipi leo mbona hesabu iko hivi? Umeona? Yani mimi mwenyewe kabla hapo sijakaguliwa, lakini nakutana na zile changamoto kwamba vipi. Lakini pia kuna washikaji ambao wanakuwa wanakuja kutikisa kwa wizi na nini, nilikutana nao sana, changamoto zile wamewahi kunipiga piga nini, mazingira yamewahi kunibia kama mara mbili. Umeona, lakini kama nimeelewa sasa, hatimaye nimesomeshwa, ah, vipi washakaribisha mjini? Ndio hivyo wanatumia kama kauli zao kama ushakaribishwa mjini tayari. Kwa nikaa nimeelewa sasa mpaka leo kiukweli kusema na changamoto labda za kazi ile hapana, ila hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa kwangu mimi. Ndio.
Nje ya muziki wakati unatokea mkoani unakuja Dar es Salaam na umeniambia kwamba ulikuwa kuna dispensary ambayo unafanya kazi. Ulikuwa ni professional ama ulikuwa unafanya kazi like umejishikiza?
Mimi sio professional, lakini unajua kazi ya nyumbani mimi nilikuwa nafanya yani sio kwamba nilikuwa nafanya kazi, ila nilikuwa nafanya ninachoambiwa kwamba kuna professional ambayo yuko pale, kuna nurse, kuna doctor, nisaidie hiki, lakini mimi nilikuwa kwenye upande wa draw, sio unanielewa? Nilikuwa kwenye upande wa draw sana sana, kwa kama kuna issue imetokea ambao naweza nikaifanya, nisaidie hiki, nisaidie hiki. Kwa ndio ilikuwa ni hivi, ikifika usiku mimi na chill huko huko. Nilikuwa na chill huko kwa sababu ya sikutaka complain sana na wazazi kule nyumbani, mshua, afu ukiangalia alikuwa na mama mdogo tena. Ukienda kule unakuta labda kuna hiki kuna hiki, kwa hiyo sikupenda, nilikuwa naambia mimi nabaki huko huko. Ndio, lakini kwamba nilikuwa professional pale hapana. Ndio.
Turejee kwenye.